Bwana makofi. Kuingia mwaka 2023 sio bahati yako, ni mpango wa Mungu. Na kwa kuwa Mungu ana mpango, ana makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umetuleta ndani ya mwaka huu tena. Tunakushukuru kwa kuwa umetukusudia mema ndani ya mwaka huu. Nasi tupo mahali hapa Bwana, tusikie neno lako la uzima. Tunaomba useme nasi, sema na kanisa lako, sema na kila mmoja aliyefika mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Na Mungu kutoka 33 mstari wa 12 hadi 15. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakaye wachukua watu hawa, ni nani atakaye mtuma pamoja nami? Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuka ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen. Ndugu zangu wapendwa, hizi ni habari za taifa la Israeli. Taka kujua vizuri zaidi, tusome mstari wa 33, mlango wa 33 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya, nitakipa kizazi chako nchi hii. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahim, kwa Isaka na Yakobo. Kabla ya kuwako taifa la Israeli, ahadi ya kuwako kwa taifa la Israeli ilikuweko. Mungu anawahidia kizazi kitakachokuja baadaye kwamba Mungu atawapa nchi hii, nchi ya Kanaani. Lakini wakati huo hakuna taifa, haliko mpaka kuitimiza ahadi hii. Ukisoma na mistari mingine ya Biblia, Mungu aliwaambia wazi kizazi hicho lakini kitakaa katika nchi ya Misri miaka 400. Kwa katika ulimwengu wa roho, taifa la Israeli lilitangulia kuwako kabla hajatokea katika ulimwengu wa mwili, na waliishi katika nchi ya Misri. Biblia inatuambia wazi, waliingia watu katika nchi ya Misri watu 70, kizazi cha Yakobo, watu 70. Wamekaa katika nchi ya Misri miaka 430. Wakati wanaondoka katika nchi ya Misri, wana wa Israeli waliondoka watu zaidi ya milioni zaidi ya 600,000, kutoka 70 mpaka kufikia watu 600,000 ndio wanaondoka katika nchi ya Misri. Waliishi miaka mingi sana kwenye nchi ya utumwa. Wameishi vizazi vinne vya miaka 100, 100, 100. Ndipo Mungu anakumbuka ahadi yake ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani aliyowaahidia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe kwamba inawezekana sana umepita katika mateso, katika magumu, katika taabu, katika machozi, katika kilio, lakini hutadumu kwenye hali hiyo. Siku ya ukombozi wako inakuja. Na ujue ya kwamba usifikiri kuishi kwenye taabu na kwenye shida na kwenye mateso ni mpango wa shetani tu. Lazima ukubali pia kwamba hata mpango wa Mungu upo wa wewe kuishi kwenye taabu, kwenye shida, kwenye adha, ili siku moja uweze kuona ukuu wa Mungu anapokutoa kwenye mateso, kwenye kilio, kwenye maombolezo yako, kwenye machungu yako, upate kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachelewi wala hawai. Subiri, siku yako inakuja. Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba walio wengi wameishia mwaka 2022. Umevuka kuingia Kanaani yako ya 2023. 2023 ndio Kanaani yako. Inawezekana ulipita kwenye mateso mwaka 2022. Umepita kwenye mkwamo, umepita kwenye mateso, lakini walio wengi mwaka huu, walio wengi ni mwaka wao wa kutoka Misri ya utumwa wao. Maana nimekwambia kuingia mwaka 2023 sio bahati, ni mpango wa Mungu. Na ningependa kuambia watu wa Mungu, usipende kuishi kwa bahati, ishi kwa mpango. Kuna watu wengi wanategemea kuishi kwa mpango. Usitegemee kuishi kwa mpango. Mpango na bahati zinapatikana kwa waganga wa kienyeji. Huko ndio wanasema nikachukue dawa ya bahati. Kwa Mungu hakuna dawa ya bahati, ni mpango wa Mungu uwepo. Ni Mungu amekuthibitisha wewe uwepo mwaka 2023, wala sio bahati, ni mpango wa Mungu. Lazima uthibitike katika moyo wako, na kwa kuwa Mungu amekuweka ndani ya mwaka huu, analo kusudi la kukuweka ndani ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ukisoma Biblia vizuri unaona waliotoka katika nchi ya Misri, wakati wanatoka wale watu 600,000, lakini kulikuwa na kundi la watu waliohesabika, watu kuanzia miaka 20 na kuendelea, wenye uwezo wa kwenda vitani, wenye nguvu, walihesabika watu 43,730, wenye nguvu, wasio watoto wala sio wazee sana vikongwe, Wale wenye nguvu. Lakini kati ya wale watu wenye nguvu hao waliotoka Misri, wenye kuhesabika, waliofika Kanaani ni watu wawili. Watu wangapi? Watu wawili, Yoshua na nani? Na Kalebu. Wengine wote walifia jangwani. Sasa wengine anaweza kukata tamaa. Nataka nikwambie hivi, kati ya hawa watu wawili wanaofika Kanaani, mimi ni wa kwanza, wa pili ni nani? Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Useme kati ya wale wawili waliofika mwaka 2023 kwa ushindi na kwenye mafanikio, na watakaofanikiwa na kula mema ya nchi na kula maziwa na asali ni wawili. Wa kwanza ni mimi, lakini watatu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanne, useme watatu ni nani? Mimi ndio wa kwanza wa kuteka baraka za mwaka 2023. Mimi ni wa kwanza. Hao watatu ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani. Kuna wengine wanasema hey, kama wote hao hawawezi kufanikiwa basi. Asema Israeli kuishi katika nchi ya Misri ilikuwa ni mpango wa Mungu. Walikusudiwa kuishi katika nchi ya Misri miaka hiyo yote, lakini kusudi la Mungu kuacha waishi katika nchi ya Misri, kwanza, wakati fulani tuseme ilikuwa Mungu aruhusu wapitie mateso na taabu. Mungu aliweza kuruhusu wana wa Israeli wapitie shida na mateso katika nchi ya Misri. Usidhani Mungu hawezi kuruhusu mateso katika maisha yako. Wakati fulani ni vizuri tuseme kweli. Kuna wakati fulani Mungu anaruhusu mateso ili kutuvunja, ili kutushusha, ili kutufanya tumjue Mungu sawa sawa. Kwa si kila mateso ni mabaya. Mungu anaweza kuruhusu shida na adha kwenye maisha yetu, sio kwa sababu hatupendi, bali kwa sababu anataka kutuimarisha kiimani. Walienda watu 70 Misri, lakini waliishi kwenye mateso. Ndani ya mateso lilizaliwa taifa kubwa lenye nguvu, taifa kubwa la pekee duniani, taifa la Mungu. Limezaliwa wapi? Misri. Bwana asifiwe. Limezaliwa kwenye mateso, limezaliwa kwenye shida, limezaliwa kwenye utumwa, limezaliwa kwenye shokoa. Huko ndiko Mungu alikojitukuza. Huko ndiko Mungu alikoonekana. Lakini jambo lingine tunaloliona katika somo hili, tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweka ahadi zake, lakini kuzifikia zile ahadi pana umbali. Pana nini jamani? Pana ugumu, pana shida. Wana wa Israeli wametoka Misri wanaenda Kanaani. Umbali wa kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni kilomita 613. Kilomita 613 kutoka Misri kwenda wapi? Kwenda Kanaani. Nilikuwa napiga mahesabu Nikaona kwa mwendo wa kutembea kwa mguu, kama mtu ana uwezo vizuri na amedhamiria, anaweza kutembea kilomita 20 kwa siku. Na kama unaweza kutembea kilomita 20 kwa siku, basi ungeweza kusafiri kwa mwendo wa siku 30 tu. Wapi? Kanaani. Lakini walisafiri miaka 40, wanasafiri jangwani miaka 40, mahali pa kusafiri mwezi mmoja. Lakini wamesafiri miaka 40, wanaenda katika nchi ya ahadi walioahidiwa. Ndugu zangu, Mungu anaweza kukuahidi. Mungu anaweza kukuahidi na akakupa ahadi zake, lakini kuzifikia zile ahadi ni changamoto. Na wengine waliahidiwa ahadi lakini hawajazipata mpaka wameenda kaburini. Sio kwamba Mungu hakuwa na ahadi nazo, ila namna ya kuzifikia ahadi walizoahidiwa ndipo ilikuwa changamoto. Ila wameahidiwa, wanasafiri kilomita 613 miaka 40 ili kuzifikia ahadi walizoahidiwa. Unaweza ukajiuliza maswali machache. Iweje kuzipata ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwa watu wake? Iweje wazipate kwa ugumu kiasi hicho? Iweje wazipate kwa usumbufu kiasi hicho? Iweje wazipate kwa mateso kiasi hicho? Iweje Mungu huyo huyo aliyewatoa katika nchi ya Misri amewatoa kwa mkono wake mwenyewe ili kutimiza ahadi zake mwenyewe? Kwa nini wachelewe kiasi hicho? Lakini unaona ugumu pia wa wana wa Israeli wenyewe, namna ya kutoka katika nchi ya Misri ili kuziendea ahadi zao ilikuwa changamoto. Tunaona Farao anagoma, wanatakiwa kuondoka, lakini Farao hataki waondoke mpaka mapigo. Pigo la kwanza halikuwaruhusu Waisraeli waondoke. Pigo la pili halikuwaruhusu Waisraeli waondoke. Pigo la tatu halikuwawezesha Waisraeli waondoke. Mpaka pigo la 10 ndipo Wanaisraeli wanaruhusiwa kuondoka kwenye nchi yao ili kuziendea ahadi. Nataka nikukumbushe, Mungu anaweza kukuahidi. Inawezekana hata kwa ndoto, inawezekana hata kwa sauti, inawezekana kwa njia yote Mungu akakwambia na akakwambia ahadi zako njema, lakini namna ya kuzifikia zile ahadi ni changamoto. Pana umbali. Usikate tamaa. Hauishi kwa bahati, unaishi kwa mpango wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema vizuri, inasema hakuna mtu aishie kwa nafsi yake. Hakuna mtu aishie kwa nafsi yake. Katika Filipi anasema hivyo. Kama tukiishi twaishi kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo umefikia mwaka 2023 unaishi kwa nani? Kwa Bwana. Na kwa kuwa unaishi kwa Bwana, unaishi kwa sababu Mungu ametaka uishi. Bwana asifiwe. Mungu anataka uishi, na kama Mungu anataka uishi, hakuna atakayetengua mpango wa Mungu wa wewe kuishi. Ishi ujithibitishe. Wamepita kwenye magumu mengi, wamepita kwenye adha, wamepita kwenye shida. Sasa kuna mahali wametulia, wamepumzika.
Wamejenga hema lao, maana ilikuwa kuna vituo wanakaa wanapumzika. Wana hema lao la kukutania, Musa ameliweka pale. Na ilikuwa kila wanapotaka kuondoka, ikiwa ni mchana, basi wingu linakuja juu yao, na linapoondoka wingu wanatakiwa na wenyewe wafanyeje? Waondoke. Wingu likisimama na wenyewe wanatakiwa kusimama na kujenga hema mahali hapo. Kama ni wakati wa usiku, basi ilitokea nguzo ya moto inayoongoza. Inapoanza kuondoka kwenye giza, ile nguzo ya moto ndipo anaanza kuondoka. Sasa ilifika wakati wamekaa mahali fulani, wingu likaja likaanza kuondoka, Musa akagoma. Kanuni ya mahali pote walipokuwa wanasafiri ilikuwa wakiona wingu linaondoka lazima na wenyewe wafanyeje? Waondoke. Lakini pale Musa aligoma. Hatumii kanuni ya jana. Anasema hapa Bwana uso pamoja na wingu kuondoka. Maana inaonekana uzoefu uliwaonyesha wingu linaondoka na wao wanaondoka, alafu mbele wanapigwa na maadui. Wingu linaondoka, wanalifuata wingu, wanaendelea na safari, mbele wanakutana na magumu. Mahali pengine wanakutana na nyoka wakali, mahali pengine wanakutana na maadui kule jangwani wanawapiga. Mahali pengine wanakutana na ukame uliopitiliza, hakuna maji kabisa. Musa alichoka kupitia mambo hayo. Sasa anasema pamoja na wingu kuondoka, uso wako usipokwenda pamoja nasi usitutoe hapa, tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Anamshawishi Musa, anasema ondoka, nitakupa neema na wewe utapata raha. Kuna shida moja, kulikuwa na jaribu moja alilopata Musa, ilikuwa gumu sana, kwa sababu mara nyingi Mungu alitaka kuliangamiza taifa la Israeli, alafu amfanye Musa yeye ndiyo kuwa taifa kubwa. Musa alikataa, anasema hapana, watasema uliwaleta jangwani ili kuangamiza, usiwaangamize hili taifa. Ungekuwa wewe ungesemaje? Unataka kunifanya mimi niwe taifa kubwa? Basi sawa, si ungesema hivyo? Lakini Musa anasema hapana, usiwaangamize hawa watu. Sasa unaona hapo anaposema nitakupa raha, atakayepewa raha nani? Ni Musa. Lakini Musa anasema hapana, usitutoe hapa pamoja na watu wangu hao, mpaka uso wako uende pamoja nasi. Utuhakikishie kwamba uso wako Mungu utakwenda pamoja nasi. Tunaamini uso wako ukienda pamoja nasi tutapata raha, tutakuwa na uhakika. Wingu limetudanganya mara nyingi, tumekwenda pamoja na wingu lakini tumepata shida. Tunataka uso wako uende pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 1. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Ni siku ya kwanza kabisa ya mwaka 2023. Nahitaji kumlilia Mungu kwenye madhabahu yake. Kabla ya kuingia tarehe 2, kabla ya kuingia tarehe 3, kabla ya kuendelea na mwezi Januari, kabla ya kuendelea mwezi Februari, March, April, May, June, July na kuendelea, tunahitaji kumwambia Mungu, tunataka uende pamoja na uso wako. Tunataka kwenda pamoja na uso wako. Tunaona mbele kuna mauti, tunaona mbele kuna ajali. Tumezoea kuona hayo yanatukuta. Tumeona mengi yametukuta mwaka 2022, yametukuta, tumeugua na pengine tumeugua na Tumekutana na misiba mingi, tumekutana na shida nyingi na adha nyingi, tumekutana nazo mwaka 2022. Tumekutana na kufilisiwa, tumekutana na magonjwa, tumekutana na kufiwa mfululizo, tumekutana na mambo magumu, tumekutana na kukosa ajira, tumekutana na mambo mengi sana. Sasa tunasema Mungu, tumeingia leo tarehe 1, tunataka kwenda na uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ayafanikishe mambo yetu, lazima twende pamoja na Mungu. Na sasa tutasogea madhabahuni pake, tutamlilia Mungu, tutamtolea sadaka zetu. Wakati mwingine tumetumia neno kujenga madhabahu. Hebu mjengee Bwana madhabahu siku ya leo, siku ya kwanza ya mwaka 2023. Mahali pekee tunapokwenda kukutana na Mungu, mahali pekee panapoleta matokeo ya maisha yetu ni madhabahu. Bwana asifiwe.